Hii sasa kubwa kuliko, Rayvanny ameweza kumwaga Fahyma na kurudiana na Paula. Kama tunavyojua bwana, Paula amekuwa kwenye mahusiano mazito sana na Rayvanny kwa kipindi kile, na ameweza kuonyesha ni kwa namna gani mahusiano yao yamekuwa ni mazuri na yananoga kinoma noma. Sasa unaambiwa kwa sasa hivi bwana, Paula na Rayvanny wamerudiana na wanatembea ama kudate kimya kimya bila mtu yoyote kujua. Sasa leo hii Fahyma ameweza kufuma bwana na kukuta chatting zao na kuweza kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii. Hii imeonekanika kama tatizo fulani hivi kubwa sana na solution yake inakuwa ni ngumu kupita kwa sasa hivi, kwa sababu huko nyuma tayari Rayvanny walishaachana na Fahyma na kugombana sana. Sasa walipokuja kurudiana wameishi miezi kadhaa, lakini sasa hivi inaonekanika tena penzi lao bwana limerudi yeye na Paula, na hiki kitu kimemuumiza sana Fahyma kiasi kwamba Fahyma amekuwa akilia kama mtoto kwenye mitandao. Tuliona Konde Boy naye alikuja na kumshauri mdogo wake Vanny Boy aweze kuachana na familia ya kina Paula kwa sababu familia hiyo ni ya wanyonyaji aka wapigaji bwana. Unaambiwa ukitaka kuijua vizuri familia ya Paula pamoja na Kajala basi muulize vizuri Konde Boy jeshi walichomfanya. Sasa unaambiwa Konde Boy aliweza kuandika ujumbe mrefu na kuweza kumshauri mdogo wake Rayvanny Ray aweze kuachana na Paula kwa sababu asije akadanganywa ama hisia zikamcontrol na kumdanganya akarudi tena kwenye dimbu hilo ambalo huenda linaweza likamsababishia shida na mambo mabaya mbeleni huko, kwa sababu familia hii bwana, yeye binafsi ameisoma na ameishi nayo na anaijua vizuri na ana experience nayo kubwa kulingana hata Rayvanny mwenyewe alivyokuwa akijua ama kwa namna yeye anavyowafahamu ni kwa kiasi kikubwa sana ama kwa undani ukilinganisha na Rayvanny anavyowajua Paula pamoja na Kajala. Lakini pia Konde Boy ameweza kumshauri Fahyma aweze ku cool down, kwani Rayvanny ni wa kwake na atarudi muda wote. Harmonize anafanya yote haya kwa sababu sasa hivi tunajua ukaribu wao Harmonize na Rayvanny umeshakuwa wa karibu sana na wamekuwa ni close up ndugu kabisa, ma brotherhood ambao wamekuwa wakikubaliana na wana mpango wakaachia ngoma mpya baada ya hii ambayo Harmonize ameweza kuachia na Marioo. Basi ujiandae muda wote, hii ni siri ambayo nakufichulia, ngoma inatoka kati ya Harmonize pamoja na Rayvanny. Tukirudi katika upande wa marumbano yao pamoja na ugomvi huo, ulionekana kama ukiwa ni mtiti mkubwa, lakini yeye Vanny Boy amedai kwamba hayo yote yanayosemwa ni hisia tu za watu, lakini yeye binafsi bado anampenda mpenzi wake. Hata hizo chatting ambazo Fahyma ameweza kuzifumania ama kuzikuta kwenye simu ya Rayvanny ni chatting za muda mrefu sana, labda yeye tu ameweza kupata mawenge na mapepe na kuweza kuhofia, lakini kwa namna moja ama kwa mbinu nyingine Rayvanny hawezi tena akarudiana na Paula. Lakini yeye mwenyewe Fahyma ameendelea kushikia msimamo wake na kusema kwamba Rayvanny ana date na Paula na tayari amehisi dalili nyingi sana. Bwana, sasa unaambiwa mzozo huu ni mkubwa, wadau mbalimbali wamekuwa wakitoa komenti zao, na wewe pia unaweza ukadondosha maoni yako hapo chini. Unashauri nini ama ni ushauri upi ambao unautoa kwa Rayvanny, Fahyma pamoja na Konde Boy katika haya ambayo yanaendelea? Lakini pia usisahau kulike, kushare na kusubscribe ili uweze kupata habari nzuri kama hizi kila siku.